Hii ni Maganga TV.
Wakati ninaingia mimi katika wizara tulikuwa tuna mifumo miwili tu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya utoaji wa huduma. Mfumo ule wa Labor Information Market System ambao ulikuwa haufanyi kazi lakini ulikuwepo, lakini vile vile tulikuwa tuna mfumo kwa upande wa uwekezaji ambao ulikuwa unahusisha na kutoa investment certificate. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe kila kitu ambacho kinahusiana na utoaji wa huduma katika wizara yetu, kama unazungumzia uwekezaji, sasa hivi tumekiweka katika mfumo ambapo mwaka jana hapa Mheshimiwa Rais, no, ni mwaka huu siku ya uwekezaji tuli launch mifumo mitatu. Investment certificate ina mfumo wake, investment guide ina mfumo wake, lakini ile processing yenyewe vile vile ina mfumo wake, yani ule utaratibu wote wa namna gani ama taratibu ambazo mwekezaji anatakiwa azifate pia tumeziweka katika mfumo, na bado tunaendelea katika mambo mengine. Kwa upande wa leba tumeweka mfumo sasa kwa ajili ya kutoa vibali vya kazi navyo vinafanyika electronic, lakini vile vile kwa upande wa uhamiaji kwa maana resident permits nazo kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji navyo tumeviunganisha katika mfumo. Lakini wajasiriamali wetu nao kupitia Yes ID nao vile vile wataunganishwa kwenye mfumo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatupa faraja kubwa sana kwamba swala zima la digitization ya serikali ambayo ilikuwa ni ajenda kubwa sana ya Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji tumetekeleza kwa vitendo.
Kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya ikiwemo kuwawezesha hao wakulima wa mwani ambao tumewapatia boti takriban 500. Kwa jumla vikundi watu 5,000 watakwenda kufaidika na Wizara ya Uchumi wa Bluu kwenye fedha zile ahueni ya Uviko 19. Lakini pia mafunzo mbalimbali ya ukulima wa mwani. Sasa hivi tunazungumza na wahisani mbalimbali, washirika wa maendeleo kwenye uwezeshaji wa zao la mwani, lakini mipango na mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba zao la mwani linafikia katika kile kiwango ambacho tumekusudia cha kulisha kiwanda kile kilichopo cha Manango na kiwanda ambacho kitajengwa katika maeneo ya uwekezaji Dunga.
Katika tunapoadhimisha miaka hii mitatu, kubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana, wananchi watoe ushirikiano kwa serikali katika kuhakikisha kwamba malengo ya kuleta maendeleo kwa kila mwananchi yanafikiwa. Tushirikiane ili kuweza kusaidia serikali na Mheshimiwa Rais aweze kutekeleza malengo yake aliyojiwekea kama rais.
Hii ni Maganga TV.